Mimi sijapotea, mimi niko tu na nyinyi mpaka hata mwaka kesho hii nataka nianze kulipia vitu vya fungu la kumi. Bwana asifiwe. 10% yangu ya kumi mpaka nilipie. Bwana asifiwe. Kuanzia Januari na nitakuwa na nyinyi mpaka na mniombee nibarikiwe, hata niende kujenga nyumbani. Aki sina nyumba. Bwana asifiwe. Nataka maombi yenu. Nilikuwa nataka ikifika mwezi wa 6, Pastor, napata tu pesa mzuri, lakini nataka ikifika mwezi wa 6 niyo nimenunua kwa mabati. Ama hata sio hivyo, nataka kununua shamba yangu. Bwana asifiwe. Hapo pastor, mniombee mwezi ikifika mwisho wa mwaka huu Mungu awe ametenda mazuri. Napata tu pesa mzuri, lakini kununua kitu imekuwa ngumu. Bwana asifiwe. Ni hayo, mimi naitwa Mpuni Stephen, kwangu ni umoja. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane kwa yao. Mungu anampenda sana. Nashukuru Mungu siku hii ya leo amenilinda, ameniongoza. Nimefika mahali hapa si kwa mapenzi yangu, bali ni kwa uwezo wake. Ya kwamba nashukuru sana, amekuwa nami, amekuwa kiongozi wangu. Sijaona matatizo yote si hii wiki yote. Nashukuru tu kusema, nasema tu ni asante. Nimekuwa nikifundisha asubuhi, then nikawaambia about ile kitabu ya kutokunyoa hizo vitu zenye nilikuwa nawaambia, hizo zenye pastor alikuwa anasema ati sijui inaitwa aje kama hiyo nani ya Jeff hiyo, na hizo ndevu kuacha hivi, then wasichana kuvaa hizi malongi. Confirm with me from Leviticus 19:27. Nitawasomea. Msikate nywele zenu za kichwa tenge, wala kunyoa pembe za ndevu zenu. Msichanje. 28 inaongelea tattooing your bodies. Msichanje chale miili yenu kwa ajili ya ufu, wala msichore alama juu ya miili yenu. Mimi ndimi Bwana. Usidhalilishe binti yako kumfanya kahaba, la sivyo nchi itageuka kuwa ukahaba na kujaa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wazazi ndio wenye tunafanya watoto wetu wanakuwa makahaba. Funza mtoto wako vile anafaa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kwanza nikisimama mahali hapa namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa neema na kibali chake ambacho ametupa. Bwana asifiwe. Mimi nashuhudia kutokana na boma letu. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika nyumba zote saba yetu ndio imetoka. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika kila nyumba, kila mtoto, kuna mtoto ametoka hapa kwa demonically possessed. Ukiangalia wengine ni magonjwa tu ya kutumia pesa mingi sana, lakini ukiangalia kwetu hakuna hata mmoja. Bwana asifiwe. Hiyo ni ishara kwamba ni neema ya Mungu inatosha tu ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Si ya kwamba sisi ni wema mbele za machoni pake, lakini ni neema. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ya kwanza naomba Mungu anisamehe kwa masaa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru mchungaji. Baba akiona mtoto anaenda njia ambayo anajaribu kumrekebisha, hiyo ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Aya, last Sunday nilikuja na mtoto wangu, alikuwa mgonjwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Atembei, nikabidi nimbebe kutoka nyumbani mpaka kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa niko na uzito. Bwana Yesu asifiwe. Hata mchungaji huenda alikuwa anasema omba, omba, toa uzito kama uko na uzito kwa moyo utoe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nauliza Mungu kwa nini? Juu hii siku yote alikuwa ako sawa, lakini ilifika siku ya Sunday akakuwa atembei. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja na yeye nikamkalisha pale, akakuwa amekaa tu hapo, hata akitaka kuenda kujisaidia ananiambia nambeba nampeleka nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna roho malaika wa Mungu alishuka wakaniita pale, wakaniambia ondoa uzito ni uko nao kwa moyo. Mimi nikamwambia siwezi ondoa kwa sababu hii na hii na hii naona. Naona changamoto hii, naona hii, naona hii. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza kwa nini? Kwa nini? Kakuwa na kitu kwa nini nakuwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa wewe mwenyewe ndio utajifungua. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa ukiachiliwa hautatoka hapa penye umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kusema ukweli nilifungua kwa moyo na ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza ibada, naambia mchungaji mtoto wangu alikuwa mgonjwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anatembea, naomba muombee. Bwana Yesu asifiwe. Cha kushangaza ndio unasikia miujiza, naona anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu kinafanyika katika njia ya kiungu yenye singeweza kuelezea. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu cha pili, tumesafiri sana kwa hii wiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunataka kusafiri kurudi on Thursday usiku, kuna gari magari zilikuwa, tukajaribu kusimamisha magari zikakuwa zinapita. Kuna gari ingine ikapiga honi, ilikuwa itubebe. Bwana Yesu asifiwe. Na ikapita ikaenda. Venye ilipita ikaenda, sisi tukaendelea kutembea. Tulikuwa na dada Lydia na dada mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka katika njia za kikazi. Sasa katika hiyo harakati, dakika tu kidogo ni kama ilitupita, ikafika mahali kama tuseme rodi kidogo, tunasikia gari ni kama accident imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Tena tukasema ni nini, tukaendelea kutembea, tukafika hapo mbele. Kufika hapo, hiyo gari ndio yenye imepata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ni mkono tu wa Mungu, huenda sisi pengine tungekuwa na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Huenda maombi yenu yenye mliomba, huenda wamama katika ushirika, huenda katika maombi ya huenda tu ndio ilitubeba. Bwana Yesu asifiwe. Na tunambariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Mungu, peperusha tu bendera ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hata mimi ni mmoja kwa wale ambao wanamrudishia Mungu shukurani mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshuhudia Mungu kwa ushirika wa Thursday ambao ulikuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa na hofu kumshuhudia huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimekuwa nikingoja nione Mungu akinitendea, lakini kupitia tu ushirika wa Thursday Bwana amenitendea makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikihangaika muda mrefu, nimekuwa nikilia muda mrefu. Mtu anajiuliza amekuwa analia kwa jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. Nimekuwa nikilia kwa sababu mimi ni ule mwanamke ambayo nilikuwa nadokwa na damu kila wakati. Kila wakati sikuwa nakaa na amani. Kila wakati nilikuwa nasumbukana. Ninapoingia ibada nasumbukana. Yaani nilikuwa nachoka na hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko imetuambia aje, ule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, wakati alienda tu akashika pindo la Yesu Kristo ambalo lilikuwa vazi la Yesu Kristo, hakika alipata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. Mimi ndio huyo mwanamke ambaye nimeshika vazi la Yesu Kristo, na hakika leo ninamshuhudia Mungu. Sijakimbia nyumbani, sijakimbia pale na pale, lakini leo nina furaha, maana ndio maana namshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba leo nina furaha ndani ya moyo wangu, sijakimbia nyumbani, mchungaji hajagombana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana naonanga tu niko kikwazo kanisani. Bwana asifiwe. Leo nimekaa kako ningoje nione, lakini ninamshuhudia Mungu. Maombi ya Thursday yamefanya kazi katika maisha yangu. Mungu amani awabariki wa mama wote. Mungu amani abariki wa huduma. Mungu amani abariki kiongozi wetu. Mungu amani abariki kanisa letu. Azidi kushusha uponyaji kwa kila mmoja atakayeingia. Mbarikiwe sana. Amen. Amina.
Yesu we neema kubwa. Ni wa neema, tumuinue ni wa neema kubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu
Siwache huyu, acha huyu atangulia alafu.
na nimheshimu ni mama natoka, wacha amalize.
Asante.
Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa maana amekuwa mtetezi, amekuwa tegemeo. Bwana asifiwe. Hakika siku ya Thursday nilimuona Mungu. Bwana asifiwe. Siku ya Thursday hakika wapendwa, kwa hii kanisa tungekuwa, yani mngekuwa na maiti ngapi? Mbili. Bwana asifiwe. Lakini wapendwa, tunamshukuru Mungu, yani haikuwa rahisi ama si jambo la kawaida. Huwa tunasafiri na gari ya kazi na hiyo gari ya kazi inaturejesha, lakini hiyo wakati ilikuwa ni maajabu. Bwana asifiwe. Ilikuwa mdozi wetu pia wanasafiri wanaenda kazi mahali pengine, ikawa tulikuwa watatu, sisi watatu tumeambiwa endeni mpumzike, alafu tutakutana siku ya kesho. Sasa hiyo harakati tu ya Tuko kwa barabara, ni usiku, mnajaribu kusimamisha gari, gari zimejaa. Bwana asifiwe. Gari yenye ilikuwa tulisimamisha ikawa itubebe, hakika ilirudi, yani ilifanya ni kama inasimama na ikarudi ikachomoka. Bwana asifiwe. Hakika wapendwa, haikuisha dakika 3 tukasikia mlipuko mbele yetu. Bwana asifiwe. Tulipofika hapo tukaangalia, na si hili ni gari lenye ilikuwa litubebe, ndio hii. Hakika Mungu wa Blessed anatenda miujiza. Bwana asifiwe. Kama si maombi, wende ikawa sisi tungekuwa maiti saa hii. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu na nawashukuru wote waumini wa Blessed. Wacheni tushikamane. Ukiona mwenzako hayuko karibu, muweke kwa maombi. Bwana asifiwe. Tunajua maombi yenu ndiyo ilitubeba. Bwana asifiwe. Ni hayo tu, mkabarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Pastor anaimbanga aje? Ya mwikulu balireba waonga mwikulu balireba waonga. Na hata hakuna chenye tunasikianga hata akiimba. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tutaendea wapi. Mimi nataka mumama aamuke anisomee Zaburi 41. Hapo nani simama. No angalie huku. Mnasoma kama mmekaa hivi. Sasa mtu atajua nani anasoma upande. Zaburi 41. Nataka hiyo nini kitabu. Anaweza Yesu, anaweza.
Anaweza Yesu anaweza.
Anaweza Baba, anaweza.
Anaweza Yesu anaweza.
Balimi barebananga mwese Maria nanu.
Semaria baba, semaria wene.
Balozi barebananga se Maria nanu.
Semaria baba, semaria wene.
Bai barebananga mwese Maria nanu.
Semaria baba, semaria wene.
Bakonyi barebananga se Maria nanu.
Semaria baba, semaria wene.
Baba Yesu anaweza.
Anaweza Yesu anaweza.
Hapana.
Zaburi 41.
41.
Neno la Mungu linasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Bwana amemtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake amemtandikia. Nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Adui zangu wamenitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Jina lake likapotea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusikia amesikia, hata mimi sijui kusoma, hata sijui hiyo Biblia zinakujanga namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako atakungoja utakufa siku gani, na yeye ndiye atakufa kwanza. Semeni haleluya. Mimi sioni mbaya hata hapa akutuia akiwa na uwezo kunizuia kukuja kwa place. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye aliniflashia ndio nikakuja. Sasa tutachokea kwa mimi bure. Bwana Yesu asifiwe. Pastor apotee nikose kujua na bibi yake wameenda wapi ndio nikae chini. Semeni haleluya. Na nikienda safari lazima nijulishe pastor. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, nimeona kwa maneno yenye sijawahi ona. Hii ni penye tunasimama hapa nasemanga iko laana haiko kubarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Semeni haleluya. Hao wamama, watoto, wazee wenye walinipea kitu kidogo wakakusa mfuko wakalala njaa kwa sababu yangu, bado nasema Mungu awabariki. Naendelea kuwatendea mema. Na mkiwacha kiburi kwa nyumba zenu, kila mtu atakaa vizuri. Semeni haleluya. Nimeona maneno yenye sijawahi ona. Sijui niseme nini. Jana nilikuwa kwa gari hata ya minister inifikii. Kitu kiumbe kidogo kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimekaa kwa nyumba Wednesday. Nilikuwa na wasichana wengine wanapenda kukaa penye niko. Nikausikia simu inalia. Kuangalia leo nitajua ni ya nani. Nilikuwa nimesahau namba ya msichana ya mariko yangu wa Kitale. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, mama, mimi napigia wewe simu. Simu yako namba yangu ilipotea huko wapi? Nikasema, Stella, ukiona umenipigia iko kitu, wewe huwezi kunipigia simu bure. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini huyo mtoto ananipendanga tu kutoka azaliwe. Nilienda kwa baba yake kama ako class 2. Na mimi nikachukua jukumu kujilinda na nikaambia baba yake, mimi nikikaa na wewe nisisikie ati wamefukuza mtoto yako shule kwa sababu yangu. Semeni haleluya. Na mwenyewe nilikuwa najitegemea, hata akikosa kuleta watoto hao wanakula, amesomea hapa, amemalizia college kwangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimekukumbuka na mama, niko na maneno mingi nataka ukuje. Nikasema nimesahau hata penye uliolewa tena, mimi sasa nitafanyaje? Akaniambia wayani hujui Cheptiret. Ukifika Cheptiret unipigie simu nikupee mtu ya pikipiki akulete kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa kwa msafara nikafunga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikaenda nikaenda. Kufika Cheptiret naongea na mwenye pikipiki nikaona na namba zake tena zimenipotelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema vile nimefika hapa sinitafika. Semeni haleluya. Nikamwambia, akasema namba ya msichana wako huwezi kuwa naye mama. Nikasema hutauliza mimi maneno yote, hutajua maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hutanipeleka. Sasa hao wanaita bwana msichana yangu aliolewa kwa Mkalenjin. Alimaliza shule, alikuwa daktari mwenyewe, alikataa tu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani ni mjanja. Uko hapa unataka Mungu anataka ufanyie watu kazi. Na wewe unasema hata kesho sitaenda, hata nitaona hiyo roho kama nitaongea kwa ndimi. Hiyo ni mbaya, unatusi Mungu, hata utusi pastor, hata utusi nyumba yake. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Mtu wa pikipiki akaniambia, anaita waliita yeye na Songo. Kwa Songo ule mfupi anafanya Nairobi. Nikasema yeye ameoa msichana wangu Mluya. Akasema huyu mfupi mnono kama wewe. Ati ninajua kwa Songo twende. Tulikuwa tunaenda na ninaangalia njia, ilikuwa saa 7. Nikamwambia mimi naona ujue utanipoteza unirudishe Cheptiret. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda na yeye akasema huyo tunaitanga Songo. Sikujua wanamaanisha nini. Mtoto alitoka mikononi mwangu na nikamwambia mimi niliolewa kwa baba ya mama yako na siwezi beba hasira kwa roho yangu kwa nyinyi. Nataka mkae vizuri. Kweli ameolewa na amejengewa nyumba ya kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa huko kitambo, mama yake alisema hawata wakati Wanandi wanapeleka mabrangeti na maleso, sitaki huyo mwanamke akuje. Na wakati walipeleka wakaenda wakajua kwa msichana, naye msichana akanipigia akasema mama alisema hataki kujua kwenye nimeolewa, kuja. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto nilienda alinifanyia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mama, ninaona utalala ama namna gani? Nikasema hapana, mama yako atasikia nimelala hapa atanimaliza. Semeni haleluya. Kuingia hivi naye Bwana ndio alikuwa ameingia kutoka Nairobi. Akaniambia mama, nimekuita, mama ameniweka nje. Mama hataki nikae kwa nyumba yangu. Hataki nikae na bwana yangu. Na mzee waona nimekuita gari ndio hii wameleta kutoka Mombasa, mpya mzee yangu ameniletea. Mzee yake ako na gari yake, yeye ako na gari yake. Semeni haleluya. Alisema mama kaa, na mvua ilinyesha Cheptiret jana yenye sijawahi ona. Mtoto akasema mama, hiyo ni baraka umeleta. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Tukakaa, walikuwa wanasiaka nyasi ya ng'ombe. Akaniambia mama, utakaa tu hata ukitoka hapa saa 2 utafika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hii gari wewe ndio utatangulia kuingia kuliko hata mama yangu mzazi. Mama ananipangia maisha mabaya nitoke kwa nyumba yangu. Na hii watoto tatu niko na mimba ya 4 mama, imebaki mwezi mmoja nizae. Niende wapi niwache watoto yangu wateseke? Mimi nikamwambia hata wakati nilikuja hapa kama mnakosana na mzee yako nilikwambia kutii nyumba yako na uogope mzee yako na uchunge boma yako. Wachana na maneno ya nyumbani. Sasa hii umefikisha watoto watatu, unatafuta nini kwenu? Sukae watoto ndio hao wanataka kuanza fees, utatoa wapi kama bado na manga manga? Ati mama ananiendea kwa waganga anasema nataka nikae chini nitokenge tu mate kwa mdomo nisiamuke. Lakini mimi namkemea nakataa tabu ya ukoo. Anakuchukia kwa nini? Na baba ndiye alikutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mama Musa ameninunulia mapiloti Cheptiret na amenunua manyumba na tumenunua shamba. Mama tutakutafutia pointi. Sio ni miujiza. Ati mwenye ananifuata anafuata maneno ya mama. Mama ameenda tawa Uganda. Amesema huko kwa mwanamke kutakuja kutaruka tawa. Mama usiende, tawa iko huko. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya.
Sasa kama ningekuwa sikai na watoto ya mwalikwa yangu vizuri, hao watoto wangeniokoa. Nilisema na mmerudi bure, ndizi huko huko mahindi huko. Amesema ati mimi nakaa town na naona nakula tu vitu mchele na waru na naona. Wacha mwenyewe akuje. Mama, wacha tukufe njaa usiende. Semeni haleluya. Sana mimi naye nilimwambia Stella, hata nikufe kama hujui, hata nikuwe wapi na hujui, hata nikuwe kwa sanduku. Mimi nilikubariki wakati ulitoka kwa nyumba yangu, endelea kubarikiwa, nunua mashamba. Na akaniambia hata shamba yako itakuwa kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia mama, nimechoka, nimetoka Nairobi usiku mzima, wacha nipumzike. Ukitaka kuenda wataniambia. Nimetoka Cheptikireti saa 1 na mvua hakuna kuona barabara. Akaambia kijana yake, baba, pindua gari tupeleke shosho yako penye tutapata gari. Ilikuwa soko jana Cheptikireti, ilikuwa bado hakuna penye unapita. Aliniingiza kwa gari na mahindi korokoro 5 na viazi tamu na shilingi 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia mtoto, endesha nyanya yako pole pole, magari ni nyingi, uchunge barabara. Mtoto wako form 3. Semeni haleluya. Nikamwambia mtoto, hata wewe unaenda kununua magari kushinda baba yako hata mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kitu kenye watu hawapendingi, hata umeniingiza kwa gari mpya ya baba yako unanipeleka baba, na ulikuwa tu mdogo juzi. Nililala na furaha tele. Semeni haleluya. Magari ilikuwa imejaa, lakini walisema penye tutatafutia mama gari hata kama ni maid, tuhakikishe shosho yako ameingia gari ndio tupindue hii. Na mimi nikasema naye wakati mtapata hiyo gari, kabla sijasimama kwa hiki keti, na wacha baraka tele papa na waone mbele. Semeni haleluya. Hapana kaa na mdomo ya kulani watoto ya watu. Mtu akikuachia mtoto hata ulee yatima, hapana hangaisha. Mimi nimelea yatima wengi sana. Semeni haleluya. Na sasa ninakula mzuri. Ameniambia mama, wacha msaa aende, amalize lifu aende, ukuje ulala hapa siku mbili. Kabla hujalala mimi nitakuja na gari nisimamishe kwa mlango yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata akikuja nitamwambia aendeshe pole pole, nimwambie enda salamu yako pastor wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sijazaa lakini nimezaa mtoto wako kanisa, ni mchungaji. Semeni haleluya. Akaniambia mama utarudi. Na akasema sina makuku. Akaenda kuleta nyama, Wanandi wanachinjanga ng'ombe na wanakausha. Akanipea mguu hivi, nimekula usiku hata haijaisha. Semeni haleluya. Nani anakula sasa? Si ni mimi. Na nimemwambia hii gari usipeleke nyumbani. Haya, alikuwa amenunua shamba huko nyumbani kwao. Alinunulia mtoto alisalia huko. Baba yake akang'ang'ana. Sasa mama yake aliuza shamba akaita mtoto. Akamwambia usiniwekee pesa kwa simu mama, sikuji niko muda. Ni kweli yako mjamzito. Mama yake akamwambia kuja chukua. Akatoa kwa hiyo pesa ya shamba akapea mama yake 100,000. Kufika kwa njia pesa ameweka vizuri kwa kibeti. Hakufika naye hajui nini ilimnyang'anya yote. Nikamwambia tulia, hiyo ni vitu ya dunia, Mungu anaendelea kukubariki. Sasa mimi nimelala na furaha, nikasema hata kama nimechoka nikifika hapa saa moja. Walinileta na hiyo gari, magari imejaa mpaka Power Place. Ndio wakasimamisha gari ikasimama, akaambia yeye kuja unibebee mama yangu. Bebee mizigo ndio tumfungulie mvua isimpige. Sasa si mimi ni malaika. Mimi siwezi kufuata maneno ya mama yake. Mimi nalea watoto wakikuja na wapigia chenye kiko. Lazima akifika hapa mchungaji nitamleta. Nitapiga simu nione huko wapi. Nitamleta mtoto wa mwalikwa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mama, utakufia kwa mapiloti. Piloti yako inaenda kukuja. Semeni haleluya. Wanasema tenda wema uende zako. Hata ukiona mtoto ya mtu unafanya huku naye kuna nisinyanga na hii makamasi. Panguza yeye utachukua hiyo baraka. Semeni haleluya. Lea mtoto ya mwenzako kuliko hata yako. Mimi mtoto yangu ameolewa kwa bwana, alikuwa na bibi alienda. Sijui kijana mtoto anatoshana na nani. Anapita huyu wa t-shirt ya green. Nikamwambia bwana yako akikupea pesa, wewe mwenyewe uliwacha college ukatafuta huyu kijana. Na ukajua bibi alienda. Akikupea pesa uende ununulie mtoto nguo, tangulia kununulia huyu. Sitaki huyo mtoto anyang'anye mtoto yako baraka. Na mtoto yangu anafanyanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyo kijana akikuja, mimi nilikuwa napenda kukaa na yeye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akikuja anasema mimi naenda kukaa na shoshi. Ningekuwa mbaya hata ananikatalia kweli. Sasa tukae wasichana wenzangu, wasichana wangu si wenzangu, mimi si msichana.
Bwana Yesu asifiwe. Haki mpee wazee wenyu heshima. Mimi naomba tu. Wanakuwa hapo wanajikunja kwa kigeti wanaongea na wewe. Ukitoka macho imefunguka. Hata mapasta kila kitu asome Biblia, arudi huku na huku. Na wewe Biblia iko kwa simu, Biblia iko kwa kitabu. Umesikia hiyo namba, umeiona? Anasema msomaji mpaka mchungaji aamuke. Mnatakanga aanguke chini ndio mjue amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu slowly sana. Hata wageni wakiingia watashangaa. Mimi nilikataa kusoma nilikuwa kichwa ngumu na nyinyi mlisoma, si msoma. Mimi hata wageni wakiwa hapa nikuamshe tu soma na kuaibisha. Na mtii wazee yenu, mtii wazee yenu. Msafenye amewacha shati. Haki hata akirudi, we piga hata kama ni uji kura, hata kama ni stringi, weka kwa thermos. Mwenyewe atamwaka, asema kumbe nilisahau kuacha pesa ya sukari na alikuwa naye akaenda kama ananyeta. Lakini wewe naye ukimuonyesha ati wewe ni kiburi na hapo si kwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Mnyenyekee hata akiwa mlevi. Mzee yangu mwanajeshi alikuwa mlevi. Alikuwa nikiingia na nguo ya divai anasema, Jennifer, enda uniletee pombe, najua unatoka kwa ngoma zenyu hiyo. Bwana ninamwambia leta pesa. Mimi naleta na ninaombea pombe chupa, ninamwambia ona Mungu ananijaribu na mimi natoka kanisa. Ukifungua hii pombe takasa watu. Alitoka hapa kama ameokoka. Alienda kugonjekea ukimwi nyumbani kama tumewachana. Angekuwa hapa si angeniua. Na mbarikiwe ni hayo tu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Pia nami sina budi kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuwa amekuwa mtetezi, amekuwa kimbilio. Hii wiki venye imeisha hivi kweli imekuwa wiki ya ngumu kabisa. Kwa sababu gani? Last Sunday nakumbuka mchungaji alisema tukemee roho ya kumwaga damu ama visu. Imekuwa on Tuesday. Pia kina Lidia wakishuhudia, pia mimi nimesimama kushuhudia kwa sababu ya mume wangu. Walikuwa wakitoka kazini, ajui hata pikipiki ilitoka wapi na ikaguza mwenzake mwenye alikuwa hii side, na yeye ndiye alikuwa karibu na lami. Mwenzake sasa amevunjika mkono pamoja na mguu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa saa hii ningekuwa na kiwete kwa nyumba. Kwa saa hii singekuwa na ile uwezo wa kusimama machoni penu kumshuhudia. Na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu ameniponya naye pia mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu tangu ifike na mbariki.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Mimi niko na furaha ya leo nimeingia kanisa. Semeni haleluya. Niko na upendo kwa Mungu mpaka kwa nyinyi wote members. Semeni haleluya. Mimi huyu nashukuru, narudishia Mungu shukrani sababu ya hii kanisa yenye mimi naona imekuwa tofauti sana, iko actual, sio verbal. Tangu pastor mkuje kwangu na Mr. Lubembe, mlikuwa na nani na Newton, hamukunipata, lakini hiyo maombi mliomba hapo imefungua kila kitu. Sasa mimi naona maagizo inakuja tu yenyewe. Marafiki zangu wananiagiza maneno yenye hata sielewi inakujaje. By Januari hii tunafungua, mimi narudi kazi yangu yenye nilikuwa nafanya ya lab. Nimeambiwa by Januari rudi kazi ya lab. Na sio kampuni ya Lifeline, naenda kufanya chini ya county, serikali ya county. Ingine ni vitu karibu ngapi zimefunguka tu. Rafiki yangu huko juu Jerusalem Ameniitia eka moja niende nipande mahindi next year. Haya, hivyo hata siwezi sema mambo ingine, siwezi sema. Acha Mungu ametenda. Si Bible ni actual. Next year naona kama hata ule ndugu amesema atajenga nyumba. Unajua hata mimi sijajenga bwana. Si pastor ulikuwa kwako ukaona sijajenga. Next year mimi najenga nyumba. Najenga nyumba kwa hii shamba yangu hii, sio ya reserve, ni hii. Najenga nyumba ingine mzuri kwa sababu Mungu amefungua njia. Mimi naenda kazi kuanzia next year Januari hii. Kazi yangu ya kutangu zamani yenye nilijifunza ya lab, nimeambiwa tu rudi hiyo kazi na kwa kaunti, sio kwa kampuni mahali nilikuwa. Sio ni baraka ya Mungu. Sasa mwingine huyo rafiki yangu wa Jerusalem ameniitia mahindi gunia moja watoto wakule. Yenye sijanunua, ameniambia rafiki yangu, kuja uchukue mahindi gunia moja watoto waende wakule ukali. Sio ni vitendo? Sasa hiyo vitendo nasema Mungu asante sana Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ndio njia imefunguka upande yangu, nikaona Mungu ananitendea. Nasema tushikamane na Mwenyezi Mungu kwa vitendo, sio kumuimbia tu na kuacha, hapana. Vitendo. Sasa mimi nitaomba tu uniimbieko wimbo yenye nilisikianga zamani wa Kristo wakiimba, mulisala ninda ndalinda kora ninda mulisala.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema nisishuhudie, nikasema wacha nishuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ni mwaminifu, bila yeye kweli hakika singeweza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishuhudie kwa ajili ya nyumba yangu. Kuna wakati Aizo alipata ajali. Juzi ndiye alikuwa ananiambia kile kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati walianguka na pikipiki, walianguka kwa lami, wakaroll kaenda kuanguka kwa mtaro. Lakini yeye anasema kwa hiyo lami alikuwa analalia mattress. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama mattress zilitandikwa, alikuwa yani anaangukia zile, yani ana roll tu kwa mattress, hakuwa ana roll kwa lami. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa ana feel kama ako juu ya mattress. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu wetu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuja manguo zote zilikuwa zimeraruka. Mimi nilijua kuna injuries kwa mwili. Hakuna injury. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna injury, nguo ziliraruka, longi zikararuka, jaketi yake strong ikararuka. Mimi nikajua ako na maalama. Hakuwa na alama kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hata hiyo mkono yenye iliumia, iliumia kwa sababu yeye wakati alianguka kwa mtaro huko, ndio hiyo lami ilimkata hiyo mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa barabara mahali walianguka, yeye hakuumia, alikuwa kwa mattress. Na kijana mwenye alikuwa naye alivunjika sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu ni mwaminifu, mkono wake imezidi kupona. Hizi vidole zilikuwa zimenyoroka tu zikunjiki, lakini kwa sasa zinakunjika, hiyo mkono imeanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ilikuwa Jumapili moja nikiwa tu kwa nyumba. Ilikuwa saa 12 nataka kuja Morning Glory. Nikafunuliwa tu Mama Shadia amekuja kunichukua twende kanisani. Nikamuuliza umekuja mapema sana, na ni kwa ufunuo tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakunijibu, nikatoka nikaenda kanisa. So nyuma yangu aweza kaniambia, maji imenimwagikia kwa mkono, sijui imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wewe achana na hiyo. Hiyo tu mkono yenye iliumia. Nashukuru Mungu hiyo mkono saa hii inakunja, inafanya kazi, ni kidole tu. Ilikuwa wekewe plaster hakuwekewa. Bwana Yesu asifiwe. So ninashukuru Mungu sana, amekuwa mtetezi.
He, leo ni shida, maana yeye ndio huwa anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangia kipindi hicho Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Tumekula, tujakunywa strong tea, hatujakula mboga za matawi tawi. Bwana Yesu asifiwe. Hatujashinda njaa na mimi siendi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaona uzito yoyote. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Ukimtumikia katika uaminifu hawezi kukuacha. Hata kama majaribio yatakuja, yeye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Shetani Mungu hawezi kumruhusu ajitukuze kwa wale ambao wanamwamini. Hakika amenitetea na namshukuru sana. Pamoja na maombi yenu ninashukuru sana. Asingekuwa haya madhabahu kunishika, mimi sijui ningekuwa nasema nini. Namshukuru Mungu sana. Mbarikiwe sana. Amina.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Viziwi wasikia, viwete watembea, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Hata mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona naweza kunja mkono yangu, lakini vidole ingeweza kufanya nini? Kujikunja. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikienda kwa daktari akaniambia kwamba nikunje vidole ati nirudishe kwa x-ray. Nikamwambia labda wewe ndio utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilijua ya kwamba niko na Mungu wangu na ataniponya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu amekuwa kwa upande wangu, ameniwezesha. Nimeweza kumuona tena mara tena, amenilinda pamoja na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mnajua jinsi mnavyojua shetani mjanja. Sijui niseme nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata mnaposikia nikiimba hiyo wimbo sijui niseme nini. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikikuja hapa hakuna mtu mwenye alinitoa kwangu akanileta hapa. Mimi mwenyewe tukaambiana na Mama Berita, yeye akatoka kwake, mimi nikatoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukakutania ndani ya hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka vizuri hiyo kanisa ilikuwa kidogo tu hivi, ili tumeongeza tukiwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ile hali alishinda akiniambia hiyo ni kanisa ya watoto, tutoke ndani, sijui nini, na nikajua Mungu amemlenga. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na ushuhuda wake ambapo alikuwa ananipea, nilijua amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usiposimama vizuri kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anakuweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipokuwa alitaka kusimama, alidivert. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua mama yangu ametoka kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tukakutana siku moja, nikamwambia we piga vita ukienda, na mimi wacha nipige vita yangu nikifanya nini? Nikienda. Bwana Yesu asifiwe. Tukakutania mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tuliweza kuachana, sijui chenye yeye anatenda, ajui yenye mimi natenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua kwamba niko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hajaniwacha. Na tangu niingie ndani ya hili kanisa, mimi nimeponea vifo mara ngapi? Mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ningesema kwamba tuandamane naye, mnaona ningelipona. Kwa sababu yeye alikuwa leo ni Holy Spirit, kesho hii ni Holy Ghost, kesho ile ingine ni PAG, kesho ile ingine sijui ataingia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona huyu mama amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hapana, haifanyikangi hivyo. Wacha mimi nisimame na Mwenyezi Mungu atanitetea. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mnaniona jinsi nilivyo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mama pastor wetu akakuja kwangu akaniambia, nataka ukuwe kiongozi ndani ya kanisa. Nikamwambia hiyo ndio ilinitoa Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kule niliona vita, nilipiga vita mpaka nikafika mwisho, nikakimbilia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tena nikuwe kiongozi, haiwezekani. Mkitaka nikae nyumbani nitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua Mungu ananiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja siku moja, hakuna mtu mwenye aliniweka uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya uongozi ujue kuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa maneno ya kulinda wamama, Niambia chochote chenye Mwenyezi Mungu alitaka kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mnaniona nimesimama jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa juzi, imekuwa jana, ndio niwaambie shetani mjanja. Hakika shetani mjanja kabisa. Mimi na mzee wangu tukakaa kwa kameza, akaita watoto wake, akawaongelesha, akawapea mafunzo. Nikamwambia jinsi unavyoongea hivi, hii mafunzo huwa unatoa wapi? Akaniambia ni Mungu tu huwa ananiletea. Bwana Yesu asifiwe. Akafunza watoto wake kabisa, nikaona hakika amefanya jambo la maana. Bwana Yesu asifiwe. Tukakaisha watoto tukaongelesha, sijui huwa shetani anatoka wapi. Bwana asifiwe. Akaongea na watoto, akaongea na mtoto Cuba, akamwongelesha kabisa. Asubuhi inafika, namuuliza unaenda kanisani? Ananiambia siendi. Namuuliza shida iko wapi? Wewe enda tu, mimi sioni ukienda. Nikamuuliza itakuwaje wewe unapea watoto wako mafunzo ili hali watoto wanatoka wanaenda kanisani, wewe mwenyewe hutaki kumfuatilia? Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona hapo shetani mjanja. Na sijui mlifanya aje, muombee mzee wenu kanisa asimame kwa neno. Huyu mzee amezunguka makanisa sana. Tukienda hapa anatoka hapo anazunguka lingine, anatoa aliwacha hapo anaenda lingine. Ndiposa nilimwambia nimekanyaga Blessed, na wacha nikuambie neno la mwisho, na ukae ukisikia mimi ni mwanamke tosha. Bwana Yesu asifiwe. Sitashinda nikikufuatafuata mahali popote penye unakanyaga. Utatembea tu, utanikutanga tu bado mimi niko pale pale mpaka venye tutatoka tauni tukienda nyumbani, kwa sababu sitaki kutembea tembea kwa makanisa. Hata leo hii umeenda Huruma umepewa dawa, umeenda Rifaro umepewa dawa, umeenda Kapsoros umepewa dawa. Hizo dawa zote hujazimeza, ni daktari gani mwenye amekuponya? Unaweza niambia? Kwa hivyo tusimame mahali pamoja, tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni wa kutangatanga kwa makanisa, stop and stop. Mnanielewa vizuri? Mkizunguka kwa makanisa, Mungu atakupata kama bado wewe unazunguka, na utajua ni Mungu gani ambaye ulikuwa unaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukisimama hivyo, tutatengeneza hili gurudumu la Bwana na tutasonga kiwango kingine. Mimi nashukuru tu kwa wale ambao walikuja kunitembelea jana, kuja kwa ushirika jana, tulikuwa pamoja nanyi, nikaona mkono wake. Sijui wa shetani anatokelezea wapi. Shetani mjanja, na ukiona shetani anakufuatafuata sana, jua nyota yake ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue kwamba shetani anakuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati pastor huwa anaongea kwangu, huwa narudi nyuma na nyenyekea, ninasema ya kwamba labda Mungu ananiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa kiongozi, nimeongelelewa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na sijawahi rudi nyuma kwa neno la Mungu, nikae kwa mlango niseme ya kwamba wameongea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na mbariki.
Amina. Amen.
Haleluya. Nashukuru Mungu maana tuko wazima, mimi na familia yangu sijaona lolote libaya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ushuhuda ni mingi lakini nitaifupisha. Ya kwanza ilikuwa ni mkesha ile ingine la Sunday, unajua tu kupewa nafasi ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nikikaa nayo sina amani. Haleluya. Jambo la kwanza nilikuja, ilikuwa hiyo Thursday yenye tulikuwa hapa ushirika, yenye tulikuja hapa kanisani, yenye tulikuwa tunaenda kwa pasi kwa Mama Senti hiyo. Sasa wakati nilitoka hapa nilisikia kama mwili wangu uko na maumivu sana. Hiyo siku nililala kama siyuko sawa. Ulikuwa ukiinua mkono hivi, hata ukikunja mguu ukikunja hivi itaki unyoroshe. Yaani kila mahali ilikuwa tu mwili ilikuwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ilifika Friday nikasema sitalala kwa nyumba, wacha nijikaze niende. Nikiwa barabarani kitu ikaje ikaniambia, na wewe saa hizi simba itokee huko hivyo utakimbia ama utakaa hapo simba ikukule. Nikajiambia na hii mwili nitakaa tu niamue tu sasa wacha simba inirarue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu wakati nilifika hapa mchungaji alinielekeza, nikapita hivyo kwa madhabahu, nikarudi hivi akanipea maji ya kukunywa, ingine nikaosha uso. Wakati nilitoka hapa hata nilisahau kama nilikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilifika nyumbani nikawa najiuliza, na hii malazi si ndio nilikuwa nimelala. Nikijaribu kufanya hivi niko sawa. Nikijaribu kufanya niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata uponyaji hiyo Friday kwa mkesha na nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la pili nashukuru kwa wale ambao mlikuja kwangu ushirika. Mungu azidi kuwatetea, Mungu azidi kuwapigania. Bwana Yesu asifiwe. Mlifungua anga, mlitingiza.
Na tuliingia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu apewe sifa na nashukuru kwa wale ambao mliingia pia. Mungu awezidi kuwabariki. Anaponibariki mimi na nyinyi pia abariki.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia mahali pale kwa ushuhuda. Tunataka tuimbie mzee wetu wimbo yule ambaye aliomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusimame tuimbe hiyo wimbo. Iko na maana yake kwa sababu Mungu wetu huwa ananena na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusimame. Haya, piga makofi yako ama shangwe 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 shangwe. Ninda. Mulisala ninda, Yesu wanje ninda, mulisala. Tuimbe tukaribishe mgeni wewe. Mulisala ninda, Yesu wanje ninda, mulisala. Mulisala bolola, Yesu wanje bolola, mulisala. Mgeni jiandae. Mulisala bolola, Yesu wanje bolola, mulisala. Furahia. Mulisala ninda, Yesu wanje bolola, mulisala. Sala bolola, mwani wanje bolola. Sala Yesu mulaiko, Yesu mulaiko. Yesu ya nindogo, Yesu mulaiko. Yesu ya bolola, Yesu mulaiko. Yesu Yesu mulaiko, Yesu mulaiko. Yesu ninda, mwani wanje ninda. Mulisala ninda, mwani wanje ninda. Sala bolola, mwani wanje bolola. Sala bolola, mwani wanje bolola. Sala bolola, mwani wanje bolola. Sala bolola, mwana baba bolola. Sala mulaiko, Yesu mulaiko. Yesu Yesu mulaiko, Yesu mulaiko. Yesu ya nindogo, ya nindogo. Yesu ya nindogo, Yesu mulaiko.
Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka tukaribishe mgeni. Kama kuna mgeni ametutembelea, ni mara ya kwanza, siku ya kwanza kukanyaga kwa madhabahu ya Blessed, uwe kijana, uwe mtoto, uwe mzee, mama, tunakukaribisha utusalimie. Kama kuna mgeni asimame, tunamkaribisha, tunampenda. Karibia, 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 karibia. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangilia, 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 shangilia. Furahia mgeni, furahia, furahia. Amen. Amina. Karibu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Clinton, nimeokoka na mpenda Yesu ni Bwana. Nimekuwa nikiinvitiwa mara mingi but leo Mungu amefanya ile kitu. Yeah. Nimepitia ingawaje nimepitia changamoto kidogo kwa njia, nimeepuka ajali kidogo, nilikuwa kwa pikipiki but Mungu yupo. Oh, nimeletwa na Patricia Kanaiza. Mimi ndio last born wao. Yeah. Nitakuwa nikishiriki na nyinyi, mbarikiwe.
Shangilia, karibisha mgeni. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Tunampenda maana anatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mtetezi upande wetu. Tunaendelea kung'aa, tunaendelea kung'ara, tunaendelea kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amekuwa karibu nasi.
Anang'ara, kila mtu anafurahia. Furahia, Bwana Yesu asifiwe. Usione shida, ona raha. Bwana Yesu asifiwe. Hata yakikuja yakuja yapate uko strong. Bwana Yesu asifiwe. Ukae mjasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu anatupenda. Tumefikia mahali pale kwa ushuhuda, tunataka tukaribishe matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukaribishe karani, tukae tutulie, tunyamaze kimya, ni sikio peke yake umpe karani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya matangazo. Matangazo ndio inajenga na hii ndio inafanya hata wewe utajenga kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukijenga mahali hapa kwako utajenga Steve. Bwana Yesu asifiwe. Chochote chenye utataka, jenga kazi ya Mungu, inua naye Mungu ainue yako. Utakaa mvivu ukiwa mnyonge, ukilialia naye atakaa kando. Tusikubali. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana karani kwa matangazo. Watoto mtulie, maana mambo ya movement hatutaki. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Haleluya. Naomba msikize. Tusikuje Jumapili ingine tena mseme sikusikia. Sawa sawa. Tunaanza na taratibu ya ibada zetu. Tunakuwa na morning glory kuanzia saa 11 ya asubuhi hadi saa 1. Sunday school pamoja na youth. Ibada zao inaanza saa 2 kamili ya asubuhi. Vile vile wanatakana wakuwe hapa kanisani kuanzia masaa 8 kila siku. Ibada kuu tunaanza saa 3 kamili. Kila Monday mpaka Friday tunakuwa na maombi ya jioni hapa kanisani, inaanza saa 10. Kila Wednesday tunakuwa na ibada ya kawaida kuanzia saa 3 ya asubuhi. Kwanza hii Wednesday tutakuwa na ibada hapa ya Christmas, itakuwa Christmas. Kwa hivyo wote msikose. Hiyo siku nadhani hakuna mwenye atasema anaenda kazi. Kwa hivyo mkuje kwa wingi. Fridays tunakuwa na mkesha ambapo tunaanza saa 2 ya jioni. Kila Thursday tunakuwa na ushirika ya wamama. Wiki hii wataenda kwa dada Nancy. Wamama wote mmekaribishwa. Kila Saturday tunakuwa na ushirika ya watu wote. Pia inaanza saa 8. Hii wiki tutaenda kwa dada Lilian Aluoch. Hii sijasikia. Sawa, tumekaribishwa kwa Lilian. Tunakumbushwa kutoa 10% kila mwezi. 10% hatujakuwa tukitoa. Kwanza hii mwezi wa Disemba ni watu 9 peke yake ndio majina yao iko yenye wametoa 10%. Tunafunga mwaka, unataka baraka. Sijui baraka zitatoka wapi kama huwezi toa 10% kwa Mungu. Ningewaomba next year tukianza, jaribu uwezavyo majina yako isikose kwa 10% ili tuinue kazi ya Mungu. Leo tunasimama na nyumba ya mchungaji ambapo inafaa tumpe ka Christmas. Kwa hivyo najua mmejitayarisha kwa hiyo shughuli.
Na leo tena tuko na meza ya Bwana ambapo umejiandaa pia, mtu asikuwe na vikwazo. Tarehe 29 itakuwa Jumapili ijayo, tutakuwa na ibada ya shukrani kwa mwaka mzima. Mungu amekuwezesha umefika. Kwa hivyo ni shukrani kwako we mwenyewe uone nikitoa nini mbele za Mungu itakuwa ni mzuri. Kuanzia Januari tuhakikishe kila mmoja akuwe na membership card ambapo ni 250. Hakikisha majina yako ukuwe na kadi ili tujue members wetu tuko wangapi. Kwa hivyo tusikawie vile tunakawiaga. Vile vile tuko na ubatizo. Tunaomba wenye wanahitaji ubatizo muendelee kuleta majina zenyu niziandike. Tuendelee kutazama YouTube yetu channel Bmcc TV ili tuongeze minutes katika idara hiyo. Group 10 tunaombwa kukutana baada ya ibada. Tukitangaza watu wabaki. Last Sunday nilitangaza hapa wana youth wabaki nyuma wakutane, lakini sijui niliongelesha kina nani, walienda tu wakienda. Kwa hivyo tafadhalini tu cooperate. Tukiongea kitu tujaribu tufanye. Ni hayo kwa leo. Nawatakia Krismasi njema yenye furaha na mbarikiwe. Kwa yule atahitaji bahasha ya shukrani, kuna wale walipata bahasha, kuna yule hawajapata utapewa. Kuna dedication ama 10%, niko na bahasha utazichukua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema kwa mwenye hakuwa amepata bahasha, karibu uchukue bahasha haraka haraka. Tunapoendelea tukikaribisha mchungaji kwa kipindi cha mwisho. Kwa hivyo tuzingatie matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kutamatisha mwaka. Hakikisha jina lako linaenda sawa. Hakikisha jina lako ni la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lisiwe la laana, wamama, wazee kwa watoto. Hii masiku tumebakia nayo ni siku sijui ni ngapi. Wacha Mungu wetu abaki kuitwa Mungu juu yetu. Tusipatikane mahali ambapo pastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya shetani kuinuka kwa vyakula nini, mavazi, wewe unafunga virago kwa sababu hujapewa kitu. No, Bwana Yesu asifiwe. Jua wewe ni wa Yesu. Mungu anakung'arisha kila siku, unavaa kila siku, unakula kila siku, haulali njaa. Usitarajie hiyo siku ndio ya siku ya kukula na kuvaa, ikuletee dhambi, ikuingize kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wana blessed wale wa baraka, tuwe wana blessed wale wa ushindi. Yaani tuwe mfano mzuri. Matangazo najua yamepita, kila mmoja azingatie, amesikia. Sehemu yako uzingatie, kila kona utembee vizuri, kila kona ukae vizuri, ueneze injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaribishe mchungaji. Kesho, kesho kutwa, ama kesho, kesho kutwa, tono tondoko. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tutakuwa kwa maombi ya kufunga? Bwana Yesu asifiwe. Aya, mnacheka. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Thursday tukienda ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tutafast nao? Hamtaki kufunga? Na si mnakula kila Siku. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini haukulangi? Ama ni nini hauna? Nataka wale ambao tutafunga nao kuanzia kesho tufungue Thursday jioni. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame, najua mmeandaa kuku, mmeandaa vitoweo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame. Tunataka tukaribishe mchungaji kwa kipindi cha mwisho. Tufurahie tunapoenda next week, tufurahie, si ndio? Mmesikia kufunga mkashangaa. Mimi nakulanga kila siku. Kesho mimi niko kwa maombi Thursday, Tuesday, Thursday nafungua. Jioni. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona leo. Baba, oh, nitamwimbia Baba kwa kuwa yeye ameniona Bwana. Yeah. Oh, nitamrukia Baba kwa kuwa yeye ameniona sasa. Kweli. Oh, ninampenda Baba kwa kuwa yeye ameniona mimi. Kweli. Kweli nitamsifu Bwana kwa kuwa yeye ameniona mimi. Kweli ameniona, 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 ameniona. Furahia Bwana. Karibu, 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 karibu.
Sema amen. Tusalimiane tena. Piga Yesu shangwe na vigelegele, piga Yesu shangwe. Piga shangwe na vigelegele. Sema amen. Yaani kitu yenye imenifurahisha kwa ushuhuda ni kwamba shetani alitaka kwenda na mtu lakini hakuweza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Yesu sema amen. Unajua hata wangegongwa, hata kama wangekufa, lakini huenda wangekuwa rifaro. Ingekuwa tumalize ibada twende tuwaone. Sema roho ya kifo ishindwe. Ndio maana tukisema tukemee roho ya majeneza, mtu mwingine anachukulianga tu kama kawaida. Yaani alichelewa kukula nyama ya matanga, sasa anaona afadhali ningeenda kukula. Tukisema tukemee roho ya ajali, anafikirianga ni jirani ndiye atapata ajali, hajui ni yeye. So wacha tukue serious in Jesus name. Mimi nataka tumrudishie tu Yesu shangwe na vigelegele peke yake. Jiandae, sawa? Are you ready? Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ngoja. Hebu guza tu mwenye uko naye karibu, mwambie wewe akili zako ziko wapi? Amagobe huyo ajui akili zake ziko wapi? Huyo mwenye uko karibu naye. Amagobe huyo mguze. Muulize akili zako ziko wapi huyo. Sikudanganyi, unajua nikiwa hapa naona kila mtu. Nasema guza mtu mwenye karibu naye muulize akili zako ziko wapi? Sababu hata tukikemea anakaa tu ndee. Nataka tu celebrate Jesus. Sababu kuna viwango tumepita ndani kwa jina la Yesu.
Hebu ona Lydia pengine angevunjika mguu. Nani Sinzia pengine angevunjika nini? Haya, Redemptant Musewe pengine angefanya nini? Naomba tumpigie Yesu shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 25 vuvuzela ni shilingi 300. Kama uko hapa, naomba tu ununue vuvuzela. Bwana Yesu asifiwe. Mkesha wetu ya mwisho Friday, kuja na vuvuzela. Sasa kujanga na yako unarudi nayo wapi? Sababu tukikuja nayo hapa kuna mama wako na watoto kama wa Ann anasema patia Teresa, unanyima mtoto. Anaitwa nani huyo? Jaden anaharibu. Kuna wengine wanaitwa Prince, wako hapo wawili hao wadogo hao, wanaharibu. Sasa kila mtu anunue hiyo siku kuwa na shangwe na vigelegele mahali hapa. Si mtu aseme amen. Usiangalie yule mwenye akuji, tuangalie sisi wenye tunaye. Si mnaona Mungu akituondolea mauti itakuwa mzuri. Kama Jennifer alitembelea kwa gari mpya, hata mimi nitatembelea kwa gari mpya. Sema amen. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Asante. Shika sadaka yako. Tukimaliza, shika tu sadaka yako. Tukimaliza, chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako iliyo mzuri kidogo. Unajua unapiga piga ndio watu wasisikie ni sadaka. Wewe nafikiria sikujui. Yaani wakati wa sadaka ndio unafanya yani unaleta confusion watu wasisikie. Wewe Junior, najua tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema tunataka tumtolee Mungu nini? Sadaka iliyo. Nataka tuame kwa shilingi 10, 20. Nataka tuanze 50 ikiwa mbaya sana, lakini tuende kwa 100, 1000. Yaani tukitoa tu matoleo, mchawi atoroke kwa jina la Yesu. Na unajua sisi ndio tuko na kibali ya kutaka baraka zitupate. Si mtu aseme amen. Nani anatamani kuendesha gari? Unaonaje? Unaweza kidogo, unaweza endesha gari kama huna pesa? Unaweza enda na gari barabarani kama huna pesa? Haya, gari yenyewe unaweza nunua kama huna pesa? Tunataka tuanze kuplani nini? Tuanze kupanda nini? Magari zetu Kavochi, magari zetu, magari. Ambia mwenzako sio tukutuku, sio pikipiki. Unajua pikipiki mwili ni bodi, si ndio? Tunataka ukinyeshewa na mvua uko ndani ndani kabisa. Celebrate Jesus. Pigia Yesu shangwe na vigelegele.